Naam, wanasema jukwaani hawakai wengi, lakini jukwaa la kampeni tunakaa wengi, na ndio maana kama unavyotuona studioni tuko wanne na wengine wawili, mmoja ako Dar es Salaam na mwingine ako Mombasa County 001. Ikiwa leo mada ni ipi?
Tunazungumzia masala ya ndoa na harusi. Wengi wanashabikia harusi, wanasahau ndoa. Naona jumbe zimekuwa nyingi, Rashid. Kuna mmoja hapa anasema, Asma Nyongesa, wanaume wanaangalia sura alafu wanapanga harusi baadaye. Wanajutia, tabia sio nzuri.
Lakini unajua huwa sura ndio inafungua amsha amsha ya ndoa. Ukifurahi utachangamka. Lakini je, ni kwa nini kwamba kwa hivi sasa kila mtu anaizungumzia harusi, lakini baada ya harusi wengi wanashika tamaa, yuko tayari kwa maisha ya ndoa? Tuanze na Bi Mswafari kutoka kaunti ya Mombasa. Iweje watu wengi wanapenda harusi kuliko ndoa?
Ni kweli kabisa kwa sababu kila mmoja angependa kwa, anasema kwamba anataka afanye yake iwe kubwa kushinda za watu wote. Akienda kufanya anatarajia makubwa zaidi, yani kama unaona kwamba utafanya kitu kile ambacho hakijawahi kuonekana. Lakini hebu niwaambieni, juzi kulikuwa kuna harusi kubwa sana kama miezi miwili iliyopita, kubwa. Baada ya harusi hawa watakatoka wakaenda honeymoon. Kufika honeymoon, huyu kijana anapigiwa simu, bibi harusi anampata mume wake akiwa na wasiwasi kila mara. Anamuuliza, jamani, mbona hata utulii, una nini? Anamwambia hata hakuna neno. Hivyo hivyo, lakini yule mwanamke hakutulia, na baadaye akamwambia acha nitoke kidogo nitarudi. Akataka kujua ni nini, kumbe hapo hapo alikuwa na mwanamke girlfriend amejifungua, ameenda kulipa bili ya hospitali, ameenda kumlipia hospitali atoke kwa sababu amejifungua. Kumbuka na huyu yuko kitandani ndio ameenda honeymoon na mwenzake amejifungua, na hakujua kabisa kama yule mwanamume ako na mwanamke wa pembeni. Sasa nataka kusema kwamba kuna watu wanataka kufanya hizi harusi kwa sababu ya kwamba watachangiwa, yani utapata pesa pale katika mchango, na ndio maana pale unakuta kwamba bwana harusi hana uchungu na lolote, maanake hakugharamikia pete, hakugharamikia suti wala vyakula wala vazi la bibi harusi. Kwa hivyo unakuta kwamba hizi zinafanywa, lakini naona kwamba hata wakati mwingine zimekosa uzito wa kuita hati kwamba ni harusi kwa yale mambo tunayoyaona. Na nasema ule ukweli, hizi harusi hazifuatiziwi, watu wanazifunga, lakini wengi wanaobakia katika ndoa ni wachache, lakini wengi wanazifunga na unakuta kwamba ni kwenda kuonyesha, lakini si kwamba watu wameenda. Wengi wale utazungumza nao utakuta kwamba oh, tulikuwa na account pamoja, nikakuta pesa zangu zimetolewa, kuangalia ni girlfriend wa kitambo. Kwa hivyo utakuta kwamba hizi harusi zinafungwa, lakini ni kuonyesha tu, ni kushow off, otherwise watu hawako serious. Lakini nawakumbusha haya mambo mnapokwenda kuapa katika makanisa ama katika nyumba za Mungu kwamba nimempenda mpaka kifo kitutenganishe, uanze mambo mengine, hapo unajitafutia laana. Ni heri kabisa msiende kuapa kama unajua kwamba hamna hakika na kile mnachokifanya.
Na Mira, mmeweza kumsikia. Je, ni kweli unasema kwamba siku hizi harusi ni show off tu na wala hakuna ndoa?
Ni kweli Lulu. Kwa sababu gani? Unajua watu wengi wanawekeza nguvu kwenye harusi, lakini mimi ningependa kumshauri ambaye ananiangalia hivi sasa, kama anataraji kuingia katika ndoa, awe mwanamke awe mwanaume, kwanza kabisa nguvu kubwa awekeze katika kuijua ndoa, na baada ya hapo akija kuwekeza kwenye harusi, hata kwa kiasi kikubwa, hata kwa uchache, itaweza kumsaidia. Kwa sababu gani? Unajua watu wengi sasa hivi wameamua kuwekeza kwenye harusi, yani kwamba kwa sababu kuna ile mihemko kwamba fulani kaoa na mimi ngoja niingie katika ndoa, ama kuna tamaa ambayo hii inamfanya mwanamke ama mwanaume kuolewa. Inawezekana kwa sababu leo hii baadhi ya wanawake wanaingia katika ndoa kwa sababu mwanaume fulani ana kitu, kwa hiyo yuko tayari kuingia, lakini sababu pia ilomsababisha hivyo, chanzo pia ni vijana wenyewe. Unajua Lulu pamoja na Rashidi na mtazamaji, vijana yuko tayari kutoa kwa pesa ya Kitanzania anasema 100,000, lakini sijajua kwa Kenya hii pesa ni shilingi ngapi. Yuko tayari kutoa 100,000 kumpa mwanamke, lakini yeye akabaki hana kitu. Lakini baada ya hapo yeye anahisi kweli kampatia, lakini yule mwanamke anakwenda kupata ushauri kwa mwanamke mwenzie, anaambia bwana, nimepata bwana afu huwezi kuamini ana pesa kweli, yaani natamani mimi anioe. Kumbe yule bwana mfukoni kabakiwa na shilingi 1,000 tu mfukoni ili apate kula miogo, lakini hakutaka kujidhalilisha kwa yule mwanamke. Yule mwanamke anachukua ile pesa 100,000 Anaamua kwenda kumnunulia shati, kumnunulia suruali, kumnunulia wallet, kumnunulia na vitu vyote. Inafika hatua yule mwanaume anahisi nimempata mwanamke ambaye aliyekuwa wa kweli. Kumbe yule mwanamke yuko kwenye target zake za mitego kwamba azidi kumpa pesa nyingine zaidi. Hapo ndipo unakuja kusomana, mwanamke anasema mwanaume ana pesa na mwanaume anasema nimempata mwanamke ambaye ana pesa. Lakini kumbe inafika hatua huyu mwanamke leo hii hana pesa, katumia pesa ya yule yule mwanaume kumnunulia yale mashati, kumnunulia ile nguo. Lakini mwisho wa siku inafika hatua sasa watu wanaingia katika uhusiano pasipo kujuana. Yani wanaingia katika uhusiano, hawatengenezi urafiki, wanatengeneza kwamba kaingia kila mtu kwenye mtego.
Naam.
Mwanamke kaingia anajua mwanaume kampa 100,000, na mwanaume anakubali kuingia katika ndoa, anakwenda kuwasimulia rafiki zake kwamba huyu mwanamke kaninunulia shati, kaninunulia nguo, huyu mwanamke mimi ndo anafaa kunioa. Kumbe yule mwanamke kaingia kwa sababu ya pesa na mwanaume kaingia kwa sababu ya nguo. Inafika hatua kumbe wanashindwa kutengeneza hii mikakati yao ya ndoa, kwamba unapaswa kutengeneza urafiki unapoingia katika uhusiano ambao unakwenda kutengeneza unakwenda kuoa ama unakwenda kuolewa. Unajua ni swala gumu sana kwenda kuoa ama kuolewa, alafu mwisho wa siku mkaenda kuivunja hii ndoa, inakuwa ni kitu kigumu. Lakini pia kuna watu wanaingia kwa sababu kwamba wanaingia katika ndoa hajajua maadili ya huyu mwanamke, hajajua maadili ya huyu mwanaume, kwa sababu kuna wanawake leo wamelelewa na baba, wamelelewa na mzazi mmoja. Kuna mwanaume leo amelelewa na mzazi mmoja, nazungumzia single mother ama nazungumzia single father. Unajua kuna mapungufu hapo yanakuwepo. Mtoto akipata malezi ya baba na mama ataona taswira ya mzazi wake inavyokwenda, iwe mbaya iwe nzuri, lakini kuna vitu atajifunza. Lakini leo kama amelelewa na mzazi mmoja, inapaswa jamii itoe elimu kwa huyu kijana ama kwa huyu binti, ili anakwenda kutengeneza ambayo ndoa iko sahihi. Lakini kuna baadhi ya vijana wanaingia katika ndoa, kwa kumalizia, wanaingia katika ndoa kwa sababu tu kwamba mwanaume fulani ana pesa ama mwanamke fulani ni mzuri, ama la, anakwenda kuolewa na mwanaume ambaye leo hii anasema huyu atakuja kunifaa katika maisha, labda ana magari, kumbe yale magari ni ya familia tu.
Asante.
Mwisho wa siku unaangusha kilio. Ndipo hapo unapoangalia kwamba watu baada ya kuangalia ndoa unakwenda kuangalia harusi, kwa sababu pia aweze kuchangiwa.
Na bila shaka ni hoja pana na jumbe ni nyingi mno ambazo unaweza kuangalia. Kuna wengine pia wasemekana mtu harusi kisha akiwa na mume wake analia tu. Analia tu, akiulizwa unalizwa na nini analia tu, anasema naona misi mama na misi baba. Mpaka mtu anashindwa sasa.
Wengi wanaona ni mapenzi.
Hana muda pia, hataki kuwa karibu na mumewe, analia, haeleweki shida iko wapi. Benjamin Zulu, harusi ni muhimu, maana mtu anakuambia kwamba huwezi olewa mara ya pili. Kwa harusi yako ya kwanza lazima uifanye ya kifahari zaidi, lakini kwenye ndoa kunakuwa ni tofauti. Maoni yako ni yapi?
Rashid, harusi sio lazima, lakini sherehe ni lazima. Sherehe kimombo ni ceremony. Usiolewe bila sherehe. Sherehe inakusaidia kutia mikataba, kutia sahihi mikataba, kuweza kuangalia anga zilivyo, kubadilisha akili yako kwamba leo nimeoa ama nimeolewa, na kuweza kuwa na mwanzo tarehe uliooa na haki zako kama mume ni gani. Mtu alikuwa na maisha kabla ukuje. Asiposimamisha yale aanze na wewe, anaweza kuendelea tu na mambo mengine aliyokuwa anafanya, kwa sababu hakuna mahali mlisimama mkasema tangia leo tia sahihi hapa, ambie dunia wewe ni mke wangu. Usipooa ama kuolewa na sherehe, inawezekana maisha aliyokuwa anaendelea yasiwahi kuanza na asiwahi akili yake ibadilike. Sherehe inaweza kuwa harusi, ama inaweza kuwa kwa Attorney General, mwanasheria mkuu, ama inaweza kuwa ya kitamaduni. Sherehe si lazima iwe kanisani. Ikiwa kanisani pesa ama budget mnazotumia isikuwe ni zile za kuonyesha, msitumie kisha mkope, mmeingia kwa shida. Nyinyi wenyewe, na naambia wanaume wafanye harusi ili wajue mwanamke ni aina gani. Wanawake wengine wanataka pesa na maonyesho na kushindana na dadake na nani. Ukiona anasukuma lazima
Si kushindana, wanasema kwamba hiyo ni siku ambayo haitaweza kujirudia tena. Kwa hivyo lazima ufanye kitu cha maana.
ndio haitajirudia, lakini pia lazima tuwe na wakati wa kukomaa. Process ya life. Usinikimbize mahali hatujafika. Ikiwa unataka uletewe gown kutoka Italy na ring itoke America na itoke kule, tulete mwana msanii anaitisha milioni 2, tulete tuchukue field gani na gani na limonsini gani na siwezi, nitajua mapema huyu hatuwezani na nijiondoe. Wanaume hakikisheni mmefanya harusi ndio uone unajishikanisha na mtu aina gani. Usimuibe usiku. Unaweza muona akiwa mrembo ukafikiri ni mpole, kumbe si mpole.
Ukishafanya harusi ni too late.
Hakikisha umeifanya umuone. Ukiona ni mtu kichwa chake ni pesa pesa, toroka, hautakuwa umepoteza kitu. Ukiibana tu mara umetiana mimba, umeishi kidogo miaka 2, kuna mtoto umeenda kwao, kisha hata kule upate hata sasa ndio wanaitisha kitu kingine kubwa. Heri ungeanza straight vizuri, ujiokoe, uone ni mtu aina gani.